Na mtazamaji, hebu tafakari, mama anakwenda hospitali kwa matumaini na matarajio ya kujifungua salama, lakini kwa bahati mbaya anapoteza maisha wakati wa kujifungua. Mtoto wake mchanga anaishi kwa muda wa miezi 7 hospitalini, huku wauguzi wakitafuta familia yake na baadaye wanamuunganisha nao. Mwanahabari wetu Ben Kirui anaangazia juhudi za wauguzi kumtunza mtoto huyo katika hospitali ya Kenyatta.
Huyu ni mtoto Violet Olinga baada ya miezi 5 katika hospitali ya Kenyatta. Mtoto Olinga akionekana mwenye afya na furaha licha ya hali iliyomkumba wakati alipozaliwa. Licha ya kumpoteza mamake wakati alipokuwa akijifungua Agosti tarehe 9 mwaka wa 2023, mtoto Violet alipata faraja kutoka kwa wauguzi waliojitolea wa kitengo cha watoto wachanga ambao walimtunza kwa njia ya kipekee katika muda wote wa miezi 7. Mtoto huyu alipewa jina Violet Olinga kama mama yake aliyefariki Violet Olinga.
Tulipokea huyu mtoto kutoka labor ward, kawaida ambayo watoto wakizaliwa labor ward na wanahitaji kuletwa kuhudumiwa zaidi wanaletwa newborn unit. So mtoto alikuja kwetu akiwa na shida ya kupumua, na alipokuja kwetu tulimwanzisha kwa hewa na tukamwanzisha kwa maji, maana hatukuwa na hangeweza kukula saa hiyo.
Chini ya ulezi wa timu ya wauguzi, mtoto alikuwa vizuri na bila changamoto yoyote. Wakati huo wafanyikazi wa kijamii katika hospitali ya KNH walikuwa wakijaribu kila namna kufuatilia jamaa zake wa karibu.
Aliendelea vizuri, akawa ameanza kukaa kuongea, sababu anaongeleshwa, akawa ameanza kuongea baba baba baba, akiongea hivyo. So ikawa kwamba social worker ameshindwa kupata relatives.
Mwezi wa 4, wauguzi kwa wema na ubinadamu mkubwa walianza kumfundisha mtoto Violet Alinga kuzungumza.
Na kama wauguzi tunajua milestone development. So tulichukua initiative kwamba wale primary nurse wanakaa na mtoto, wakaanza kufunza mtoto aweze kuongea, na mtoto alipofikisha kupitisha miezi 4, tulianza kumkalisha chini kwa box ili asiweze kuchelewa, aweze kuwa kama mtoto wa kawaida.
Maelezo yaliyotolewa na marehemu Violet Olinga hayakuwa ya msaada katika kutafuta jamaa wa karibu, na hii ilimaanisha mtoto angekaa kwa muda mrefu hospitalini.
Tuliendelea kukaa na huyu mtoto, tukawa tunamlisha na maziwa ya formula kupitia kikombe. Social worker akiwa anaendelea kujaribu sana kutafuta relatives wake ndio waweze kuchukua mtoto wao, maana mtoto alikuwa mzima, hakuwa na shida yote, na alikuwa ameongeza kilo, hata alikuwa amefikisha kilo 4.
Mtoto huyu alipokuwa akikua katika eneo la Teso, kaunti ya Busia, familia ya Violet Olinga mwenye umri wa miaka 26 ilikuwa karibu kukata tamaa baada ya kutembelea baadhi ya hospitali jijini Nairobi, ikiwemo hospitali za Ruiru, Mama Lucy, Kiambu na Pumwani.
Niliona Mungu. Manake saizi hata ukiuliza katika East Africa mzima, mtoto mwenye amekaa hospitalini baada ya mama yake kukufa kwa miezi 7, sijui kama utampata.
Violet alizikwa tarehe 16 mwezi huu, huku mwanawe akisalia mikononi mwa familia. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, kwa mara nyingine.